Tutagusia katika swala zima la kutosheka na kuridhia. Yani Muislamu anatakiwa awe ni mtu mwenye kutosheka, awe ni mtu mwenye kuridhia kwa kile Mwenyezi Mungu alichomgawia katika maisha yake ya dunia. Na utakuwa na mapungufu makubwa ikiwa wewe una itikadi ni Muislamu, umemkubali Mungu na Mtume Muhammad, alafu ukakosa kuwa na tabia ya kutosheka au tabia ya kuridhia, ya kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokugawia katika maisha yako haya ya duniani. Ni msiba mkubwa kwa wengi, wamekuwa hawana tabia ai akhlaq ya kutosheka na kuridhia katika yale maisha Mwenyezi Mungu anayokuwa amempa. Sasa matokeo yake ni nini? Mtu anapokuwa hana tabia ya kutosheka ama kuridhia na kile Mungu alichompa, mtu huyu ataingia katika hasad, kuwa na husda. Na husda kama vile Al-Hafidh Imam Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake Al-Fawaid ameelezea, amesema katika nguzo za ukafiri. Unajua nguzo za Uislamu ni tano: shahada, iqami sala, itai zaka, saumu Ramadhan, hijjul bait. Nguzo tano za Uislamu. Lakini kuna nguzo nne za ukafiri. Moja katika nguzo hizo nne za ukafiri, mojawapo ni kibri. Mtu ukiwa na kibri tayari wewe unakuwa ni kafiri. Na ndio Qur'ani imevyoeleza. Utaona Ibilisi kosa lilomfanya kuingia katika madhambi na ukafiri ni yeye kuwa na kibri, kutakabar, kuto kutekeleza amri aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kumsujudia Adam. Abaa wastakbara, jawabu lake wakana minal kafirin, akawa katika makafiri kwa sababu ya kibri tu. Lakini kibri hichi kilijengeka na hasad, husda. Kwa nini mwanadamu awe ni mtu bora, awe amepewa heshima kubwa? Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum ala kathiri mimman khalaqna tafdila, kwamba mwanadamu kapewa daraja kubwa na fadhila nyingi kuliko viumbe wengine. Ibilisi kwa hili alikasirika, akasema hapana, siwezi mimi nikamsujudia nikampa heshima kiumbe kama huyu. Kwa nini? Kwa sababu khalaqtani min nar, mimi Allah umeniumba kwa moto, wa khalaqtahu min tin, umemuumba kwa udongo. Dharau ikawepo pale, akatakabar. Kitendo cha kuwa na kibri tu akawa minal kafirin, miongoni mwa makafiri. Hakuridhia. Kwa kuto kuridhia kunampelekea mtu kuwa na kibri. Kuto kuridhia kwa kile Mungu alichokupa katika riski na maisha kinakupelekea uwe na husuda, kuwaonea wenzako tamaa mbaya na roho mbaya. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wale wenye kutosheka na kuridhia kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amechotupa katika maisha yetu. Hapo tutapata salama. Muislamu yoyote asiyokuwa na tabia ya kutosheka, basi huyu mtu lazima ajengeke na vitu hivyo, awe na hasad. Na ukiwa na hasad ni moja katika nguzo za ukafiri. Nguzo ya kwanza ni kibri, ya pili ni husda, ya tatu ni shahwat. Hizi ni katika nguzo za kibri. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuepukane na tabia ya kutokutosheka, kwa sababu itakujengea kuingia katika nguzo za ukafiri, alafu wakati huo unajiita wewe Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelezea katika hadithi zake sharifu watu wajipambe na sifa ya kutosheka pale aliposema waridha bima qasama Allahu lak, rizika na tosheka na kile Mwenyezi Mungu aliyokugawia. Huyo mke ulionaye aliyekupa Mwenyezi Mungu, tosheka naye. Kwa nini macho yako yanahangaika kwa wanawake wengine? Kama Alichompa, hata kama ni kidogo, hata kama ni kichache, akatosheka nacho, takunu aghna nas, wewe utakuwa ni tajiri kuliko watu wengine, kwa sababu utajiri ni qanaatun nafsiya, ni kutosheka kwa nafsi. Kwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wenye kutosheka kwa yale Mwenyezi Mungu anakuwa ametugawia katika maisha yetu. Ukitizama katika surati Zukhruf, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika aya nambari 32, anasemaje? Ahum yaksimuna rahmata rabbika nahnu qassamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajat liyattakhidha ba'dahum ala ba'd sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Surati Zukhruf. Tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokueleza mimi na wewe kwamba je, Nabii Muhammad, kwani hao ndio wenye kugawa rehma maisha ya watu? La, hapana. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ninaogawa maisha ya watu. Kwa hiyo swala la maisha fulani kuwa na maisha fulani na fulani kuwa na maisha fulani sio utaratibu wako, ni utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo qasamna bainahum maishatahum, ametugawia maisha yetu, kila mmoja awe na kitu fulani na maisha fulani fulani. Sasa utakuta mtu anashughulika na mipango aliyoipanga Mwenyezi Mungu kwa watu fulani. Kwa nini fulani awe hivi? Inaingia roho ya hasad. Roho ya hasad. Roho ya hasad ni nini? Antatamanna an tazula ni'mata ala akhik, ni mtu kutamani neema alizomjalia mtu fulani zimuondoke. Kwa nini fulani awe na maisha fulani? Kwa nini fulani awe kadhaa? Sasa na Mtume ametutahadharisha, iyyakum walhasada, jitengeni mbali na hasad. Fa innal hasada, hakika hii hasad ya taakulu alhasanat, inakula mema ya watu. Kama yaakulu alhasanat kama taakulu an-nar alhataba, hasadi inatafuna mema ya mtu kana vile unavyoona moto unavyotafuna kuni. Tabia hii ya husda inapatikana kwa mtu ambaye asiyokuwa na kutosheka kwa kile Mwenyezi Mungu aliyompa. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile alichotupa tuwe na tabia ya kutosheka na kuridhia. Hapo tutakuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kupendeka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, kuna watu huwa wenyewe wanasubiria waone watu fulani wamepata matatizo. Intamsaskum hasanatun tasuuhum, kwamba mkipatwa na matatizo huwa watu wanachukia. Yani kuna watu kazi yao kukaa na kuomba dua za maajabu ili watu fulani wapate matatizo. Kwa nini? Kwa sababu ya neema fulani tu aliyoipata, ile neema imuondokee. Intamsasukum hasanatun tasuuhum, kwamba mkipatwa na kheri yoyote huwa watu wao wanachukia. Mtu mwenye roho ya hasad, roho ya mtu ya bila kutosheka, mtu asiyokuwa na tabia ya kutosheka, mkipatwa na kheri kidogo huwa yeye anaumia, anachukia. Wa in tusibukum sayi'atun yafrahu biha, lakini mkipatwa na matatizo yeye ndio anakuwa mtu wa kwanza kufurahi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni watu wenye kutosheka, tuwe ni watu wenye kuridhia kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotugawia. Anatuambia Mwenyezi Mungu kwamba nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mimi Mwenyezi Mungu ndiyo nimegawa maisha ya watu. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajati.